Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunamwangazia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Rais mstaafu Ally Hassan Mwinyi. Karibu mfahamu Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Daniel Nicholas. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi alizaliwa Kivule Mkuranga mkoani Pwani tarehe 5 Mei mnamo mwaka 1925. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi alisoma katika taasisi ya Regent Uingereza, ambapo alifaulu masomo yake na kupata cheti cha umahiri cha lugha ya Kiingereza katika taasisi hiyo mnamo mwaka 1960. Alifaulu na kupata cheti chake cha umahiri katika lugha ya Kiarabu alichohitimu huko Cairo katika nchi ya Misri mnamo mwaka 1972 hadi 1974. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi alifanya kazi mbalimbali hapo awali. Aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mangapwani na Bubwini huko Zanzibar. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi aliingia katika ulimwengu wa kisiasa ambapo alijiunga na chama cha Afro Shirazi ASP mwaka 1964 na kushika nyadhifa mbalimbali za serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa wakati huo alikuwa katibu mkuu. Ally Hassan Mwinyi mwaka 1963 alifanya kazi katika Wizara ya Elimu Zanzibar. Kati ya mwaka 1970, 1982 na 1983 Ally Hassan Mwinyi alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa Afya, Wizara ya Mambo ya Ndani, Maliasili, pamoja na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 1985, Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi aliongoza serikali ya Tanzania awamu ya pili akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya baba wa taifa Mwalimu Julius K. Nyerere kung'atuka madarakani mnamo mwaka 1985. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi aliongoza kwa kipindi cha miaka 10 tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Alimwachia kiti cha urais aliyekuwa rais kwa wakati huo, Rais Benjamin William Mkapa, ambaye ni marehemu kwa sasa. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi, kauli mbiu yake ilikuwa ni ruksa, na watu wanamwita mzee wa ruksa kwa kuruhusu vitu ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, hakuviruhusu, ikiwemo maendeleo nchini na vitu vingine vingi. Wakati wa uongozi wake watu wakamwita mzee wa ruksa. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi anakumbukwa pia kuwa ni miongoni mwa wanaharakati ambao wanapigania uwepo wa demokrasia. Aliruhusu mfumo wa vyama vingi ikiwa ni pamoja na vyama vya upinzani mnamo mwaka 1992. Mheshimiwa Ally Hassan Mwinyi ndiye rais pekee ambaye ameishi miaka mingi zaidi kuliko baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alifariki akiwa na miaka 77, wakati Ally Hassan Mwinyi kwa sasa anayo miaka 98 na yupo hai hadi hivi sasa. Huyu ndiye Ally Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Vuma Online TV, mimi sina la ziada. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Usiache kulike, kushare na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Daniel Nicholas. Asante.